Unajua kuna kitu kinashangaza, inashangaza kuona watu wanaisahau Simba mapema. 2022-23 Simba ilipigwa 3-0 na Raja Casablanca hapa, ikaja ikapigwa mechi ya pili na Horoya, lakini mwisho wa siku Simba alienda robo finali CAF Champions League. Simba kufungwa na Petro Atletico isikufanye hiyo kaamini labda safari ya Simba kwenye michuano hii imeisha. Hapana, Simba wapo hivyo. Yaani Simba ni timu inayobadilika kutokana na mazingira ama kutokana na wakati. Simba inawezekana ile mechi waliofungwa Jumapili ndio ikawa ni turning point yao ya kupata mafanikio kwenye mpira wa Afrika. Leo hii kuna watu wanaamini Simba hawezi kupata alama 6 dhidi ya Stade Malien, kisa walitoa sare na Esperance. Mpira upo hivyo. Simba na uwezo wa kuchukua alama 6 kwa Stade Malien na akafanya vizuri kwenye michezo yote iliyosalia, tukamwona robo finali kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Mimi bado naamini Simba ana nafasi. Mimi bado naamini Simba ana nafasi ya kushinda weekend hii ugenini, ikiwa tu wachezaji wa Simba watatumia nafasi wanazozipata. Simba kwenye mechi ya Jumapili walipata big chance 3, hakuna hata moja iliyotumika, wakati wenzao walitengeneza nafasi ngumu ile wakaweka mpira nyavuni. Wachezaji wa Simba wanatakiwa kujua tu hii ni CAF Champions League ambayo unatakiwa kuwa monster, hutaki kupata nafasi nyingi ili uweke mpira nyavuni. Lakini yote kwa yote, Simba ni timu ambayo imezoea kufanya makubwa Champions League. Mimi nakwambia Simba hawawezi kuwa kinyonge ama kutoka kinyonge kwenye michuano hii wakati huu, kwa sababu ni timu ambayo imeshazoea na inajua njia ya kupita kwenye CAF Champions League. Hii mechi watu wengi wanaenda kwa wakiwachukulia poa, lakini Simba mara nyingi sana ukiichukulia poa inakushangaza. Mimi naamini kipigo cha Jumapili kimewaamsha Simba, wachezaji na viongozi, makocha watajipanga vema kwenda katika hii mechi inayofuata. Kama Simba 2022-23 waliweza kufungwa mechi mbili mfululizo, kuanzia ya kwanza walipigwa hapa wakaweza kufuzu, inashindikana nini? Kama Simba ameshaikufuzu mbele ya miamba kama Wydad kwenye kundi lake, anashindwaje kufuzu wakati huu? Simba ana nafasi kubwa sana ya kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kama Simba hawezi kufuzu. E bana, leo kuna mechi nyingi sana za UEFA Champions League. Kwa wale wakale wa kutengeneza mikeka, wewe usihangaike sana. Kwenye story yangu hapo kuna link ama kwenye bio yangu hapa. Kama unashindwa kwenda kwenye bio yangu, njoo kwenye story kuna link nimeiweka hapo. Gusa join kwenye grupu la WhatsApp kule. Kuna odds kama zote, ushindwe wewe tu. Afu mwisho wa siku utaibuka mbabe, unaweka mzigo wa kutosha, unapiga noti. Hii ni story ambayo kila mmoja anatakiwa kuijua. Kama wewe ni mtaalamu wa kutengeneza mikeka, nenda kule, tembelea kwenye story yangu hapo, kuna link nimeiweka. Kajoin kwenye ile group la WhatsApp, utakuja kunishukuru baadaye.